Halo, vipi?
Hello. Poa sana Mwakideu.
Safi kabisa mtu wangu, umejuaje sauti yangu?
Bana, hii sauti bana nimeishika, nimekaa naye tangu kwe mpaka venye umefika pande hii, sasa ndakosaje kuijua kweli?
Karibu sana ndani ya bonge la redio, nafurahi sana kukusikia pande huu, manake hapa ndipo.
Sawa sawa kabisa, hata mimi nimefurahi kabisa.
Unaitwa Deno
Anaitwa Dino kutoka Kolongolo Kitale,
Kolongolo Kitale pale, na mtoto wako wa kike anaitwa Yvonne.
anaitwa Yvonne.
Umesema 80% unamshuku ni mkora.
Haki namshuku sana.
Mnatoka naye Kitale na Yvonne?
Tunatoka na yeye Kitale.
Ni demu wako wa muda gani?
Mdemu wangu wa saizi inaenda sahii mwezi mmoja karibu na kitu.
Tayari unamshuku mwezi mmoja. Deno kweli, Deno kweli?
Ndio hivyo bana, tunajua sasa kama umempa mtu roho yako bana, unajua ni lazima ujaribu ujue kama anakupenda ama hakupendi.
Hebu tupatie historia kidogo, ulikutana naye wapi mtu wangu?
Nilikutana na yeye siku moja, nilikuwa ninapita tu kwa barabara nikakutana na yeye sasa hapo kwao penye naua nampata
Naam. Wapi hapo?
hapa tu mahali Kolongola hapa.
Kolongolo, ulikuwa unapita katika barabara tu Kolongolo hapo.
Hapo tu Kolongola hapa. Sasa ni mtu nimemjua kwa muda sasa.
Aha.
Siku moja nikajaribu tu nikasema, leo acha niombe tu hata namba tu ya simu,
Ukajipiga moyo konde ukasema wacha niende niulize tu, kama nitapewa sawa, kama nitanyimwa sawa.
kama nitapewa ni sawa, na kumbe ikakubalika.
Akakupatia namba ya simu.
Akanipa namba ya simu, nikampigia,
So ulimwapproach vipi? Manake umekuwa ukimuona kwa muda,
asiniambie nimekupenda na kwa muda sijakuambia, acha nikwambie leo.
ukafunguka kumwambia mimi nimekuwa nikikuona na nimekuwa nikikupenda na sijawahi kukwambia, lakini leo acha nikwambie.
Nikamwambia, akaniambia hata yeye alikuwa ananipenda lakini sasa alikuwa ameshindwa kuniambia.
Allah!
Sasa nilikuwa
Akakupatia namba ya simu. Wewe namba ya simu ukampigia hiyo siku same day?
nikampea namba ya simu hivyo kumpigia usiku, akaniambia sasa ni sawa, tutakuwa hivyo hivyo sasa.
Naam.
Lakini siku hizi kuna wakati ya saa zingine anakuwa mteja. Kuna siku kwanza nikamuuliza yeye, we sasa vipi, mbona unakuwa mteja? Akaniambia mimi sijakuwa mteja, nilikuwa nimepeana betri ya simu
Date ya kwanza ilikuwa mlikutania wapi?
kwetu.
Akakuja nyumbani
Akakuja nyumbani
kwenu ama kwako?
kwetu nyumbani kwetu, kwa sababu sijaoa.
Kwa hivyo uko na kale karum kako nje.
Niko na room yangu kando nje.
Mtoto alikuja saa ngapi hapo?
Alikuja saa
Saa 3 asubuhi.
3 hivi asubuhi,
Akaingia kwako nyumbani pale.
akaingia nyumbani.
Kwa rumu yako kuko na viti ama ni kitanda peke yake?
Ni kitanda tu peke yake na kiti moja.
Kwa hivyo aliingia pale kakalia hicho kiti kimoja, wewe ukakalia kitanda.
Hapana, sasa nilimwambia hakuna kukaa kwa kiti kwa sababu shughuli umekuja, unajua ni nini tu, direct pita mpaka huko tuongelee huko mbele mbele huko tukimalizania huko.
Kwani alikuja akijua tayari shughuli itafanyika.
Ndio hivyo alijua tu.
Wewe pia ukamfuata bana bu pale.
Allah.
Nikamwambia sasa wewe unajua chenye nataka kuendelea, lazima tu tuongee kwanza. Tukaongea, tukapiga story hapo kidogo kidogo, tukielezana maneno zetu. Oh, hivyo hivyo mechi ikaanza.
Kwani unataka kuniambia hata mgeni uweze kumkaribisha hata na chai tu peke yake, hakuku hata na chai, kasoda, kajuice, yani hata hujajua kama amekunywa chai, ulimuuliza hata kama amekunywa chai?
Nikuulize.
Nilimuuliza, akaniambia hataki chai. Nikamwambia sasa unajua hapa hivi kitambo niende nitoke hapa niende nikununulie soda huku, wacha nichangamke kwanza alafu ndio niende ninunue soda. Lakini sasa sikuendea soda.
Na nikuulize, ukisema kwamba alikuja akijua kwamba yuko tayari, alikuwa amevalia vipi akiwa amekuja hiyo siku kwani?
Alikuwa amevaa longi.
Olongi eh?
Kwanza tulisumbuana.
O, mlisumbuana eh?
Kwanza tulisumbuana kabisa. Sasa nikaambie, sasa mimi unajua kama umekuja mechi na umekuja wewe mwenyewe unakuja kunisumbua, toka hapo uende basi.
Alafu?
Akaniambia hapana, sivyo. Akaniambia siendi, nimekuja na nimekuja kukupata, sasa siwezi enda.
Na wewe ni mjeuri, yani you are not a polite person. Yani unaitisha na vitu, unaitisha na vita nini?
Kwani wewe ndio ulikuwa boyfriend wake wa kwanza?
Unajua mimi si boyfriend wake wa kwanza, hata mimi najua tu mimi si wake wa kwanza, hata venye anaonekana mimi si wa kwanza.
Apparatus.
Hii haraka iko nayo hata kweli apparatus, hata alikumbuka kweli unga 100.
Apparatus.
Nail by mouth.
Hakuna nini, tulipiga hivyo hivyo tu.
Sasa
Hakuna haja ya kudanganya, nisidanganye.
alafu baada ya shughuli mzima sasa ulienda dukani ukamnunulia soda angalau?
Sasa baadaye akati alitoka, nikienda nikampata pale kwa hapo, ndio nikamnunulia soda.
Ah, ulimnunulia soda kubwa ama ndogo?
Nilimnunulia soda kubwa.
Alafu baada ya hapo sasa mlikutana tena?
Yeah. Tunakutana hata jana nilikuwa ne.
Kwako tena?
Hapana, kwao hapo kwao.
Aliwahi kurudi kwako?
Yaani rudi tena, na wakati alikuja akalala
Wakalala kabisa mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi, lakini hiyo siku hatukufanya kitu kwa sababu nilijaribu kumwambia nipee vitu, akaona ni kama niko yani na, mimi ninataka sana. Sasa akaniambia wacha nilale kidogo, na akalala hivyo kabisa. Sasa wakati niliambie na mimi si nilitaka unipatie, mbona saa hizi wewe unaniamsha saa hizi, na wakati mimi nilikuwa nataka wewe ulikataa. Sasa nikaambia tulale hivyo
Hii lugha yako pia kuninio siipendi.
Sipendi lugha.
Hii lugha yako pia siipendi.
Unatumia lugha mbaya sana kwa redio.
Lugha mbaya sana, yani siipendi kabisa lugha yako. Hata yani it's not a polite language.
Lugha mbaya sana kwa redio.
So kwa ufupi unamshuku anakucheza.
sana sana, kwa sababu jana alizima simu, nikajaribu kumtafuta hakupatikana.
Sasa wewe yani umezimiwa simu siku moja tu, simu imezima siku moja tu. Unataka tayari unamshuku na tayari katiba umesoma mara mbili.
Nashuku tu hivyo tu ndio. Sasa afadhali nijue kama ako na mimi peke yangu, kama hayuko na mimi ni mwache. Sasa niendelee na kugarabika penye hakuna kitu yangu huko, kwa nini?
Katiba umesoma mara ngapi katiba?
Mara moja.
Oh, ni mara moja peke yake eh?
Mara moja tu peke yake.
Na wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25.
Na unde mwako wangapi Yvonne?
Yeye ni wa pili.
Wa pili.
Wa pili.
Oh, kwa hivyo katiba uliosoma ni katiba mbili peke yake katika nchi hii.
25 wawili.
Nimesoma mbili tu.
Mbili peke yake.
Ah, na hizi katiba mbili zote ni za Ngolongolo.
Ingine ni ya sasa huko town, sasa Kitale town huko mahali inaitwa Saboti.
Yani kwa ufupi hajaitoka nje ya Trans Nzoia County.
Ah. Kitale. Kati ya katiba ya Ngolongolo na katiba ya Saboti, unajua swali langu wewe kitu gani?
Najua.
Ehe.
Saboti ilikuwa sawa kwa sababu hiyo niligonga kwenyewe nikapata hata faida kidogo.
Eh. Huyu ni nani huyu? Ati faida.
Na
Sasa faida umejenga nyumba.
nilipata mtoto huko na mtoto mwenyewe tena anaitwa Yvonne.
Oh. Oh, okay, uko na mtoto wewe?
Niko na mtoto anaitwa Yvonne, hata anajua.
Ala, na ude mwako sasa anaitwa Yvonne.
Na yeye naye anaitwa Yvonne.
Ala, okay, sawa sawa. Shikilia simu yako tumtafute Yvonne eh?
Sawa sawa. Okay.
Sema
Ninamuexcite kweli.
katiba ya Saboti ilimfurahisha kushinda Ngolongolo. Hata hajafika Kwale huyu. Hata Nairobi hajafika.
Bado. Hata Kisumu.
Hata Nakuru hajafika.
Nimefika bana.
Eh?
Mimi najua huko yote.
No, yani tunamaanisha kwamba katiba ya Nairobi hauielewi.
Katiba ya Nairobi sielewi, lakini nimekaa huko.
Ah, ya Nakuru.
Hakuna sijui huko.
Kuna katiba fulani Nakuru zama zile nikiwa bado majembe sijarejesha katika store.
Ndani ya Nakuru, ulikuwa Nakuru we mwenyewe ama katiba hii ilitoka Nakuru ikakuja mpaka Nairobi?
Ah, niliokota njiani Nakuru nikiwa naelekea safari zangu.
Uliokota.
Nilichukua Nakuru.
Oh.
Haikuwa Nairobi, niliokotea Nakuru na tulikuwa na safari ya kwenda mbele mbele huko.
Ukitoka Nairobi maybe mlikuwa katika mawasiliano?
Kabisa. Yaani ni mawasiliano yaliendelea Nairobi, basi tukasema basi tutakuwa tunapitia Nakuru, tukipitia Nakuru basi.
Oh. Okay. Maana nilikuwa nadhania maybe nilikuwa nadhania maybe uliona tu imesimama pale 57 ukasema ah, simamisha Wesley, Wesley, Wesley simamisha.
Hapana, hapana. Haikuwa hivyo.
Oh.
Hiyo hapana. Hiyo sijawahi kufanya. Sisi hao mpaka Kitale. Na katiba ya Nakuru si mbaya, ni nzuri. Ni nzuri.
Kama ni wakati huo, kama bado hujaregesha majembe na bado unaikumbuka, basi onekana ni full gwanda, full kipupwe, kamiligado.
Naam. Kamiligado. Ungependa kuona picha?
Oh, paka sasa bado picha umehifadhi?
Ah, Stefan. Sijahifadhi, lakini si katika mitandao ya kijamii.
Oh, katika mitandao ya kijamii pale.
Katika mitandao ya kijamii tu.
Kama ni kwa mtandao wa kijamii sawa.
Mitandao ya kijamii tu.
Unajua wakati tena mtandao ulikuwa tu ni Facebook na Twitter ndio imekuja kuja wakati.
Instagram ilikuwa haijafika Instagram? I think ilikuwa iko bwana.
Ilikuwa ipo na Insta, ndio imekuja kuja.
Ndo mpya kabisa, lakini Facebook sana sana.
Ndio Facebook sana. Hello.
Hello.
Yvonne dadangu, jambo.
Jambo.
Habari ya asubuhi dadangu Yvonne jamani.
Poa.
Yvonne, mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na niko na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu. Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Ambapo Radio 47 inashika na 95.5 upande wa Kitale. Hii wiki tumesema kwamba lunch kwa msikilizaji. Yaani mtu unatuma SMS eh? Alafu unasema kwamba mimi ningelipenda Yvonne leo mumnunulie lunch ile ambayo anataka. So kwa ufupi, leo kama ni lunch ungelipenda kula nini Yvonne?
Hakuna.
Hautaki kula lunch yoyote? Basi kwa ufupi umesalimiwa na jamaa anaitwa George.
Sawa, nimesalimika.
Yeye ndo alikuwa amesema kwamba tukupatie lunch. George unamjua?
Hapana.
Au mjui George wa Kitale?
Ah, sijui.
Ama ni jina la utani lile?
Maybe George ni jina la matani.
Kwani anaitwa nani mpenzio?
Mbona maswali hivyo? Kwani ni nani?
Oh, manake alisema yeye ni mpenzi wako na anakupenda ukule lunch ya 5000 shillings. So sielewi vile wewe unasema kwamba humjui tena, nashangaa kama watu wanapendana wawili inakuwaje humjui mpenzi wako tena jamani? Kwa hivyo ametudanganya.
Haya, labda amedanganya, mimi sijui George.
So tukimkomesha huyu George tumwambie kwamba Yvonne ana mpenzi na mpenzi wake anaitwa Alex.
Hapana, mpenzi wangu anaitwa Alex.
Anaitwa? Anaitwa nani?
Anaitwa Deno.
Deno.
Anaitwa Deno.
Oh, anaitwa Deno.
Tumwambie George wachana kabisa na Yvonne. Yvonne ana mpenzi na mpenzi wake anaitwa Deno.
Anaitwa Deno. Kabisa. Tutafanya hivyo na pole sana Yvonne eh?
Sawa.
Kwa hivyo Deno ndo mtu ambaye unampenda zaidi? Mmekaa na Deno for how long?
Yvonne Ameenda.
Ameenda.
Sawa sawa, tumlete huyu ndugu yetu hapa anaitwa nani?
Oe Deno.
Oya, oya.
Basi unaona bado uko sawa eh?
Ah, iko sawa sawa, ndio nimejua sasa.
Sasa roho yako imetulia?
Bana imetulia, hata ilikuwa inapiga saa hizi mbaya sana.
Sasa demu wako ikiwa simu imezimika amekwambia kwamba ni kwa sababu amepeana betri ya simu, sawa?
Okay, nimeelewa.
Hiyo ni ishara kamili unahitaji kumnunulia Yvonne simu mpya.
Sawa sawa.
Ama mnunulie betri mpya.
Ndamnunulia simu.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Na usimpachike mimba kabla hujamuoa kama yule wa Saboti.
Sawa sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Otherwise mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza, la pili, la tatu
Napendwa, sichukiwi, ya tatu imenishinda.
Ni sawa. Ndio penzi mita.
Ndo penzi mita.
Sawa sawa.